Lakini mama, si hatujui chochote kuhusu polisi.
Alafu nyinyi hamnijui vizuri eh? Angalieni kwa makini kilichompata yule. Sasa basi, nawapeni masaa 72 mumtaje msaliti au ajisalimishe mwenyewe. Hapa kwangu msaliti hana nafasi. Kenge maji nyinyi mlokimbia matone ya mvua na kuingia ziwani.
Hello.
Hello.
Karibu. Mhm.
Kuna nini Amari? Yule ni nani?
Hakuna kitu kwenu. Ni mambo ya kawaida tu ya kazini.
Ni kuhusu upotevu wa dhahabu?
No. It's just something else. Don't worry about it.
Una haki ya kunielezea. Mimi ni mkeo wa Amari. Pengine nikawa msaada na nikaweza kutatua.
Of course I know. Lakini sijaona sababu ya kukusumbua kwa mambo madogo madogo. Don't worry about it. It has been handled.
It is my job to worry. Nikiwa kama mke. So tell me, what is it?
Queen, ni kazi yangu kama mwanamume. So lazima kila jambo likuhusu, okay?
Amari.
Please, acha kufuatilia mambo yangu.
Okay.
Nyie jamani, hata nikusaidia.
Niache.
Sina kusaidia, nimekuamsha bibi mwenyewe. Ulikuwa una hamu ya kuamka wewe. Utayakanyaga wewe siku moja. Mabosi hawapende kucheleweshewa misosi. Kachangamke kule kaandae basi vitu muhimu nikusaidie. Huu ni wema tu jamani. Huku unataka ujitangaje sasa siku moja. Unafanya vitu slow motion, ni vitu vya kufanya slow motion, mambo ya kuosha vyombo ni slow motion. Alisema nani? Mambo ya kuosha vyombo sio slow motion.
Naomba maji ya kunywa. Saidie maji ya kunywa. Mimi mwanaume mwenzio, saidie maji ya kunywa.
Na leo tena unaingia nyumbani muda huu, mheshimiwa.
Sijisikii vizuri.
Sawa, lakini unajua kwamba kila siku muda huu tunakula chakula kama familia. Yes or no?
Ah, Zuri mwanangu, hebu tueleze nini kimetokea?
Ha? Una adabu eh? Wewe unajiona umekuwa sana, si ndio? Naongea Zuri.
Queen, nipe nafasi tafadhali. Zuri Medora, tambua kwamba familia ni kila kitu. Family is everything. Sijui unanielewa? Okay, kula basi. Kula chakula. Kula chakula. Oh, I need to take this.
Halo.
Nakuelewa. Unajua hata mimi naumia sana kuwa katika hali kama hii. Sawa, sawa. Nitalifanyia ufumbuzi swala hii Amari. Asa tatizo na wewe hutaki kunielewa. Si nimekuambia nitalifanyia ufumbuzi.
Kitu gani kinaendelea? Unaongea na nani kwenye simu?
Ni Maliki. Alikuwa anataka kuongea na baba yake Amari.
Kwa hiyo Maliki ndio unaongea naye kwa sauti ya chini namna hiyo? Ni kama watu wananong'ona au kuna siri fulani hivi mnaongelea. Si ndio?
Jabari. Sasa nitaanzaje kupayuka usiku huu?
Acha kumdekeza mtoto. Mimi muda wote nakusubiri, nilishavua nguo mpaka nimevaa tena nimetoka. Twende ndani. Unamdekeza sana Maliki, unajua eh? Unajua hilo?
Hello?
Kenzo ametoroka.
Eti nini? Kenzo amefanya?
Ametoroka, amenikimbia.
Huyo ni mpumbavu. Niambie yuko wapi?
Sifahamu ila nitampata tu. Nitampata kweli.
Hauwezi kunitoroka. Never.